Au sawa hii?
Ambia Ndung'u anapewa space.
Ndung'u, ati nĩ ũraheo space.
Thanks. Poa. Ambia Ndung'u akae position yake hapa.
Ndung'u, atikae position yako.
Ah, boss, shuka, shuka kwa gari. Kaa chini.
Keoni.
Unaona kama hapa mbele.
Ndung'u, nyitĩra ĩno, nyitĩra ĩno. Chunga, chunga, chunga.
Haya, piga.
Osoro atoke kwa gari. Atoke na yeye.
Kule nyuma.
Hakuna mtu akwambia Osoro.
But you know some people are funny. Mtu anaona uko live saa hiyo ndio anapiga.
Osoro. Osoro.
Osoro.
Osoro. Osoro huyo. Eh, atoke. Eh, atoke.
Atoke juu.
Asante sana. Watu wa Kisii hamjambo? Abantu baminto mboyamore. Mboyamore naende. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru watu wa Kisii County na watu wa Kisii Town kwa kutukaribisha hapa nyumbani kwenu.
Shuka. Nyuma, nyuma huku.
Walisema hustler hatakuja. Nimekuja, sijakuja? Mumenikaribisha, hamujanikaribisha? Hebu tuwaonyeshe hustler kwa area. Na mambo bado. Sijui kama tunaelewana. Tunataka kuwaeleza wale ambao wanapanga njama ya kupiganisha vijana, tuwaambie wajinga waliisha. Kama wanataka watu wa kupigana, walete watoto wao na bibi zao wapigane. Ama ni aje watu wa Kisii? Sisi tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Wale wanasema tunataka amani Kenya yetu, nione kwa mkono. Na hii mkutano ni mkutano wa amani. Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa Kisii leo kwa sababu mahasla wa bodaboda walinialika, na kwa sababu mimi naelewa shida, kwa sababu mimi nimetoka mahali padogo, naelewa shida, najua hata mtu ya bodaboda anafaa kutembelewa na deputy president. Sijui kama tunaelewana. Nilisikia jamaa mwingine jana akisema ati oh, unaona huyu deputy president anaenda kupoteza wakati na watu ya mkokoteni na watu ya bodaboda na watu ya mama mboga. Huyo jamaa ni kwa sababu yeye alikuwa ni mwana ama mtoto wa deputy president, haelewi shida. Sijui kama tunaelewana.
Yo inashika na.
Mtu wa mkokoteni na mama mboga na bodaboda na makanga ni Wakenya, ni wafanyabiashara, wanastahili kushughulikiwa na serikali ya Kenya.
Ino ina 3,000 na mana.
Na mimi nataka niwaambie nimefika hapa kama deputy president na nitaenda kuongea na watu wa bodaboda. Mwenye ako na kisirani ajipange, ama ni aje? Na nitarudi tena ili tufanye na wamama mboga, kwani watadu
Watadu.
eh?
Watadu.
Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Kisii, saa hizi nimefika hapa mara nyingi, wakati ule mwingine nimefika hapa nikaenda nikaanzisha barabara kutoka Tabaka kwenda mpaka Ogembo. Nilikuja na huyu muungwana anaitwa Osoro, si ni kweli? Nikaenda nikaanzisha barabara nyingine kutoka Nyansembe kwenda Ikoba mpaka Kenyenya. Hiyo barabara inaendelea. Nikakuja siku nyingine nikaanzisha barabara kutoka Sosera kwenda Ramasha mpaka Kiomiti. Hiyo barabara inaendelea.
Ni kweli ama si kweli? Nimekuja mara nyingi kwa miradi mbalimbali hapa Kisii kwa sababu mimi natambua majukumu ya naibu wa rais ni kushughulikia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Kisii? Na mimi nitazidi na kuja hapa Kisii kwa sababu mlitupatia kura tusimamie mambo ya maendeleo ya kaunti yenu na Kenya mzima. Tuko pamoja? Hapa Kisii Town niliwaeleza pale nilikuja hapa ya kwamba tutajenga cancer center. Tumeweka bilioni 2 tayari ya kujenga cancer center hapa Kisii Town. Tunaelewana? Na nilisema vile vile ya kwamba mambo ya maji hapa Kisii Town bado tuko na matatizo ya maji. Tumekamilisha program awamu ya kwanza ya karibu bilioni 3 maji hapa Kisii na kule Nyamira, lakini iko awamu ya pili na mpango wa Kunyunyu, tutahakikisha kwamba maji zaidi inakuja Kisii, ndio watu wa Kisii waishi kama city, sio kama town ndogo. Tunaelewana jameni? Vile vile niliwaeleza wakati nilikuja hapa mambo ya stima, nikawaambia tumeongeza pesa ya stima na watangazia tumeongeza bilioni 2 na laki 1 zingine ya kuunganisha stima 30,000 mpya manyumba hapa Kisii County. Tunaelewana? Lakini mbali na hiyo yote, saa hizi tuko na shida ya corona. Kweli ama si kweli? Na corona imepoteza nafasi za kazi ya Wakenya 1,700,000. Wakenya hawana kazi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na ndio mimi nauliza hivi, badala ya mambo mengi, badala ya mashindano, badala ya ukora mingi, Wakenya wengi hawana chakula. Wakenya wengi biashara zao zimeharibika. Wakenya wengi ile walikuwa wanafanya kazi mahali nyingi zimefungwa. Ni kweli ama si kweli? Na ni jukumu letu kama serikali kutafuta namna na njia na mbinu ya kuhakikisha kwamba tunawashughulikia wale walio na njaa, wale biashara zao zimeharibika na wale ambao kazi zao zimepotea. Na ndio nimekuja hapa leo kwa njia kidogo niweze kusaidia wangwana wa bodaboda, kwa sababu hata na wao wameathirika na mambo ya COVID. Tunaelewana jameni? Tuko na mpango kubwa ya serikali na tunataka hiyo kazi iendelee. Na mimi nawauliza watu wa Kisii, tunaelewana? Mimi nawauliza kwa sababu siku ya kutafuta kura ya Jubilee muliniona? Nilitafuta kura ya Jubilee? Nilitafuta kura ya Jubilee ama sikutafuta? Nilitafuta kura ya Jubilee? Hebu nionyeshe kama mliniona nilitafuta kura ya Jubilee. Sasa hii mimi naambiwa nini saa hii? Ati mimi saa hizi sifai? Watu wawache mchezo nani? Watu wawache mchezo. Ama ni aje? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie, I am focused kwa sababu mimi ninaelewa shida za Kenya, kwa sababu nimeishi kwa shida za Kenya. Na mimi naelewa tuko na vijana milioni 6 saa hizi ambao hawana kazi. Tunaelewana jameni? Na tuko na Wakenya zaidi ya milioni 17 ambao wanaishi chini ya umaskini. Mambo haya mawili, vijana milioni 6 wasio na kazi na Wakenya milioni 17 ambao wanaishi chini ya umaskini, is the most important priority in Kenya today. Na mimi niko tayari, hiyo kazi mimi nitafanya. Watu wa Kisii tunaelewana jameni? Kwa hivyo mimi nataka tuelewane, na mimi nataka tuheshimiane. Mimi nataka kila mtu afanye kazi yake jameni. Ama ni aje? Kuna watu wanasumbua askari.
Kuwaambia askari kwendeni simamisha mkutano hiyo, kwendeni simamisha mkutano ile, kwendeni vuruga ile. Hiyo ni upumbavu. Askari waheshimiwe, askari afanye kazi ya askari, ama namna gani? Machief na provincial administration wafanye kazi yao. Sijui kama tunaelewana ya? Hii kupiga risasi mahali wananchi wako, unapiga risasi ya kufanya kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunataka kila mtu aheshimiwe, afanye kazi mahali pake. Tunataka askari waendelee na kulinda usalama. Tunataka provincial administration wasimamie mambo ya usalama na utendakazi ya serikali. Wale wanasiasa wanataka kushindana wawachane na polisi, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja wakutane na mimi. Ama ni aje? Wawache maneno na nini? Ama ni aje Kisii? Tuko pamoja? Tunaelewana? So kabisa sote pamoja. Huyu jamaa so mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi mmenikaribisha Kisii, na mimi nafurahi ya kwamba tumewaonyesha wale ambao wanataka kutumia rasilimali za county ama rasilimali za provincial administration vibaya, ati wananunua vijana wapigane, tuwaambie shame on you. Sijui kama tunaelewana. Yes, hizo pesa ambayo mnatoa, kwendeni patia mama mboga wako na shida kubwa, waendelee na biashara, ama pelekeni kwa bodaboda wako na shida, ama saidieni vijana ambao hawana chakula.
Usiweke cutting sana.
Familia nyingi zinalala njaa, pelekeni pesa huko badala ya kuja kupiganisha watu.
Eka chini.
Ama ni aje jameni?
Eka chini.
Tunakubaliana?
Eka chini.
Tuko pamoja? Kwa sababu bado niko na harambee ingine kule Nyamarambe, na mimi nimefurahi sana kwa heshima kubwa na wapigia saluti watu wa hapa Kisii. Nyinyi ni wangwana na mumekataa, mumesema ya kwamba Kisii hakuna wajinga tena. Ama ni aje? Hapa tuko na wangwana. We Osoro, tuko na Osoro hapa. We Osoro, utasema jambo? Usimame.
Haya. Haya, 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 haya. Gusii mbuya more.
Oya.
Mbuya more naende.
Oya, hapana tingisha.
Your Excellency, mimi nitazungumza kwa ile lugha ambayo wananchi wanaelewa zaidi. Abantu baminto rere twachire iga ne deputy president. Abanto mbabangete botuko ne chibesa chioboibi chia nyagitari bagacha bakaenana iga abanto bacha gotwaka amagena. Rero twachire iga twakanga amagena nao totenenire iga na deputy president torore. Chibesa chie nyagitari chikore egasi ya nyagitari. Na abanto bari baroche ng'a mbabwate chinguru chinyinge. Bainyore omongwana okorokwa William Ruto natenenete na Uhuru Kenyatta 2002, agatenena na Uhuru Kenyatta 2013, agatenena na Uhuru Kenyatta 2017 kabere. Uhuru Kenyatta omwonchokeire aye gwanchete moisonde otagete goteba ng'a naye bwanchire mono kobua omonto otenerire na omongwana oyio emiaka eyio yonsi nenyarekane. Abanto baminto tiga twebange ase ebitunwa totigane maata aria ase emegano.
Basi ni vitoto. Huyu unaweza toa.
Ere twareta chibesa chia boda boda. Aye onye kobwate chibesa ribaga okoa abamura bakamagena kaa abang'ina b'echiro gose reta ase abanto iga aba taxi banyore chibesa. Noo tore iga naende ntori kwoboa. Mbuya mono toumerane Nyanchwa na Bogirango inche nkorokwa Osoro.
Haya, mnajua huyu jamaa, huyu muungwana anaitwa Sam Omwando. Yeye ndiye amekuwa chairman ya ODM. Sasa huyu muungwana amekubali, sasa tutatembea safari moja na Hustler.
Naikire aiga mbatebie eng'ana eyemo yoka. Gontarateba nkobatera rinde ogotera ogosinini. Igo nkobatebi ng'a aete igoro mombugere ng'a ee. Omwana bw'omotaka aete igoro. Ee, nendege manual. Moigwete amang'ana ayio? Bas, tayarisha bono. Aete igoro. Ee. Omwana bw'omotaka aete igoro. Ee, nendege manual. Moigwete amang'ana ayio? Samoei Ruto no omwana bw'omotaka. Nairanire iga iga okoba bamorwanirie esegi embe. Monto tagokorera omonto egasi korwa mambia mpaka marogoba, kagoika marogoba mwakete. Omomura oyo na omomura omuya, eyio nere engencho nachire komoaka esapoti. Na abanto bonsi baito barerire ng'a tari buya agokorerwa. Tari bo?
Ule ni KJ.
Nonye ninche naremigwe iga iga momanyete omonto oyo omokorora iga, akandemi momanyeti egasi ankoria. Nere nigo abwekaine baria. Moigwete? Lakini bono nkogenda are, tiga atosike agende buya, chiria arairire aire. Igo nkoereria abanto baminto Don Bosco noara, Kibagendi ominto noara, twachire amo twensi, goika torore ng'a area yasoire office. Mwanyigure amang'ana ayio? Mbuya mono sana.
Yeah. Si mumesikia tuko na John Bosco Kishana hapa, mpigeni makofi. Hapa tuko na huyu muhindi wetu anaitwa Zahir, mtu ya gold. Hapo hapo. Na tuko na kijana Kibagendi ambaye anafanya kazi kwa ofisi yangu. Pale tuko na KJ, huyo ni mbunge wa Nairobi, mbunge wa kutoka kule Dagoretti South.
Dagoretti South.
Yeye anaitwa Bwana Kiarie, mpigeni makofi. Na hapo tuko na mjumbe kutoka Nyamira, mjumbe wa kutoka Nyamira Bwana Kemosi, mpigeni makofi. Tuko na Alpha Miruka, mbunge wetu wa kutoka hapa Gucha. Tunaelewana? Alafu tuko na AC hapo anafanya kwa ofisi yangu. Tuko na huyu muungwana seneta wa zamani Bwana Nyakundi ambaye atakuwa seneta siku ingine. Tuko na deputy speaker wetu hapo, pigeni makofi. Na tuko na MCAs hapa, tuko na Apoko, tuko na nani, tuko na watu wengi. Lakini kwa sababu mnajua dunia bado iko na corona, si namna hiyo? Sasa tupunguze mkutano kidogo, ama ni aje? Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi, watu wa Kisii ndio nipatie deputy governor aseme, ama nipatie deputy kwanza? Haya, tuko na huyu muungwana deputy governor wa hapa Kisii, Joash Maangi, pigeni makofi.
Asanteni sana, asanteni sana. Abantu baminto mbuya more, mbuya more naende bari mwanchete Ruto nyoki ngoiga nyokie nyokie mbuya more. Leo sisi tumekuja hapa kwa amani na nimeleta hustler mwenyewe. Tumeona hustler hapa, wale wakuwa wanasema hatuwezi mama hapa, wako wapi sasa? Wako hapa? Mimi nataka kusema jambo moja tu, siasa yetu ni ya amani. Wale ambao wanataka kutukana wengine, sisi hatupigi hiyo siasa. Hata hapa Kisii mnasikia mambo mingi, lakini mmesikia nikitukana Ongwae. Mimi situkani Ongwae kwa sababu viongozi huchaguliwa na Mungu. Mimi nataka kuambia Kenya mzima ya kwamba Kisii imeamua na tumeamua tuko na hustler mwenyewe. Mimi nataka niwaulize, mumuonyeshe kwa kidole, mnapenda yeye ama namna gani? Aone. Na inche munyanchete tuan tumurane royo ase national na ase Kisii murane royo onye mbwate Osoro mbwate Cheme mwenyewe mbwate Don Bosco na.
Wewe na Mungu ako na wewe pia. Asanteni sana.
Basi mimi kwa heshima kubwa nataka niseme asanteni sana ndugu zetu wa Kisii, kwa sababu leo mumeonyesha Kenya, kwa sababu walituambia ati wako na ile ingine wanaweza kutuzuia, watatumia pesa, lakini tuliwaambia sisi tuko na Mungu na tuko na wananchi. Ni kweli ama si kweli? Mnaamini tutatembea pamoja? Watu wa Kisii tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Asanteni sana. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki sana. God bless you. Thank you very much. Asanteni. Thank you.